Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady pamoja na mume wake Bwana Shakibu. Zari the Boss Lady pamoja na mume wake Bwana Shakibu wakiwa bado wanaendelea kusapoti wimbo wa kwake Diamond Platnumz Mapozi, ambao kiukweli huu wimbo Zari Boss Lady ametokea kuupenda sana, na nimekwisha kukuleteaga habari mbalimbali kwamba bwana Zari Boss Lady ameuposti wimbo wa kwake Diamond Platnumz na kusifia kweli kweli na kusema kwamba wimbo mpya kutoka kwa Baba Tifa Baba T, amewashirikisha Jay Melody pamoja na Mr Blue. Anasema kwamba wimbo mzuri kweli kweli, nendeni mkausikilize. Na tukaona Diamond Platnumz na yeye akaweza kumjibu Zari Boss Lady kwa kumwambia kwamba Mama Tifa mzungu wa roho, huna baya. Akasema mara Mama Tifa anafurahia penzi ambalo anapewa na mume wake Shakibu ni la kilo 150. Vizabina zabina, mtamwambia nini? Unaona bwana. Kwa hiyo vitu kama hivyo manake Zari Boss Lady anaukubali kweli kweli huu wimbo na anausapoti kwa nguvu zote. Na kuna video tena nyingine hapa ambayo bwana Zari ameweza kuposti akiwa na mume wake bwana Shakibu wakiwa wanasikiliza huo wimbo huku Shakibu akiwa anamkumbatia kumbatia Zari Boss Lady, anamshikashika Zari Boss Lady huku akiwa anasikiliza ngoma ya ex. Mambo haya bwana ni mazito. Wanasema kwamba ma ex wenye pesa waga hawagombani, na mume au mke wa ex mwenye pesa waga ni muelewa pale ambapo mtu anawasiliana na ex wake. So kama hapo manake Shakibu ni muelewa. Shakibu ni muelewa. Manake anaelewa kwamba hawa watu jamani, ni wazazi, hawa watu ni maex, lakini ndo hivyo ni mtu na mzazi mwenzake, wana watoto hawa. Kwa hiyo kusapotiana ni kitu ambacho ni kizuri zaidi. Na hapa Shakibu naye pia unamuona ana ucheze wa wimbo, Zari Boss Lady anamkatikia, anampa mauno na Shakibu naye anashika mauno, wanabusiana, wanafanyia nani, wanakisiana na nini na vitu kama hivyo. Yani ni raha kwa kwenda mbele. Unaona bwana Shakibu hana roho ya kujikunja. Ana support pale ambapo anahitajika kusupport na vitu kama hivyo. Kama ambavyo unaona hapo mauno kama yote Zari Boss Lady anampatia Shakibu. Unaona bwana. So huyu hapa akaja akasema anayesoma hii comment, Mungu akupe maisha marefu. Yakaja akasema wifi yetu wa taifa tunakupenda sana Zari wetu. Yakaja akasema kwamba she has been winning for 20 years now. Mwingine pia akaja akasema wow, support of our papa is everything. Yakaja akasema pia kwamba Zari we love you, royalty. Yakaja akasema Zalina Ntale anasema Mapozi kanyoka mwaya. Yakaja akasema pia kwamba umedamshe sana Mama Tifa. Yakaja akasema pia kwamba you are such a beautiful woman. Anasema kwamba ambaye who takes positive action and develop positive vision. Mwingine pia akaja akasema kwamba looking gorgeous beautiful queen. Au akaja akasema period. Mwingine pia akaja akasema kwamba uzuri hakuna mfano. Yakaja akasema Mama T we love you. Kwa sababu kwamba Diamond Platnumz kwa nini ulimwacha Zari Boss Lady, mdada ambaye ni mzuri hivi? Yakaja akasema huyu anahitaji utulivu tu. Anasema kaka yetu Badro, sijui maana gani. Yakaja akasema kwamba yani angelikuwa bonge la bwana kama P Square. Anasema Z alikuwa akimvesha vizuri sana sana. Anasema kwamba alikuwa kama BBA fulani hivi, unaona bwana. So yeah, watu wana hope na wanasifia kweli kweli kwamba bwana kipindi wako wote alikuwa mambo safi. Kwa sasa kwamba maskini hana baya na mtu. Yakaja akasema nakupenda bule, umepata mume anayejielewa, hana mambo mengi, na uwe tu kwamba wewe uwe.
Kwamba hana mambo mengi na wewe umetupia akili. Okay. Yakaja akasema kwamba ametuma kwamba umetuliza akili. Sasa huyu hapa ameandika umetupia akili. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba the queen. Akaja akasema Miss Gorgeous. Mwingine pia akaja akasema kwamba mmeanza kumisiana nyie. Huyu akaja akasema queen with brain. Huyu akaja akasema go Zari, kwa sababu kwamba I love you Zari. Hapo Mondi alichagua ise. Kwa sababu kwamba jamani wao, jamani Zari ni mzuri. Mwingine pia akaja akasema kwamba nani akahesabu magari kama mimi. Akaja akasema blue looks good on you. Akaja akasema pia kwamba nyie mmeona mapozi hayo, anasema kwamba atumia hata nguvu. Kwa sababu kwamba respect boss lady. Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kwa nini nafikiria kwamba Shakib is a paid actor. Anasema kwamba kwenye haya mahusiano ya kwake na Zari. So hapa anawaza kwamba inawezekana Shakibu akawa ni mtu ambaye analipwa kwa ajili ya kuigiza kuwa yupo katika mahusiano na Zari. Akaja akasema kwamba I love vile Mondi akikutibua unamtibua, yani kutibuana, hakuna kumchekea. Anasema mwenyewe anajikuta kakaa kwenye mstari. Akaja akasema pia kwamba kale karenji kako apendwa kakagauni, sijui maana gani. Yakaja akasema kwamba Baba T, kwa mbali naona Zuchu kakunja mdomo. Yakaja akasema Zari, your heart is pure. Mwingine pia akaja akasema kwamba our wife, kwa sababu kwamba woman in blue. Yakaja akasema Matini mmoja tu duniani. Yakaja akasema Matima yui. Yakaja akasema Valentine mood.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.